Hospitali nasema kula matunda, maembe na machungwa
Maembe na machungwa.
Na maziwa mala.
Sema fruits.
Fruit.
Mi napenda.
Kunishika mimi hivyo hapo tena ni uchungu.
Anasema hapa nasikia uchungu.
Anipendi.
Akupendi?
Unajua mi ni wine.
Oh, we ni white alafu
Nilikuwa naenda hospitali lakini nimepata tu dawa, hata kukula ni shida. Kwa hospitali nasema kula matunda, maembe na machungwa
Maembe na machungwa.
Na maziwa mala.
Sema fruits.
Fruit.
Utapona tu. Yeah, so guys, juzi tulikuwa live jana tu kuingia. Yeah, so tulikuwa tunachangia mama Fardosa ya nyumba yake imemalizika. Tukapata 13,000 na shilingi 55, si ndio?
Eh.
Yeah, so tulimebakisha 18,485. Imebakia viti na kitanda peke yake.
Eh.
Ya mattress, carpet na drum imejaa.
Eh, Mungu abariki sana.
Yeah, so tunataka tumalizie guys hiyo nini ya kiti na kitanda. Mama Fardosa ni huyo mwenye amekaa na yeye hapo.
Ndio huyu, ndio huyu chocho.
Ndio huyu.
Ya, huyu ndo mama yake.
Eh.
Fardosa ni mgonjwa, tumekuwa tukiwaambia alikuwa ameenda hospitali, ni mgonjwa. Unaona mpaka kwa mdomo yake kuna hiyo kitu imetokea.
Eh, Kinonda.
Kinonda hii ya malaria.
Sababu ya malaria. Mm.
Mama yake.
Eh.
Yeah.
Lakini hii ni ngadhama.
Fardosa watu wanasema uwasalimie.
Nasalamia watu yangu yote mpaka hata watoto kidogo.
Amen.
So ni mgonjwa wapi? Ni mgonjwa wa malaria. Unaona mdomo mpaka iko na kinonda hapa kando.
Eh.
Hajafura mdomo, ni ile kinonda ya malaria.
Eh. Sababu siku mingi analala hakuna nakula.
Yeah.
Watu yetu ya TikTok. Mungu atakusaidia.
Kuna mtu anasema Fardosa punguza pombe.
Asante sana.
Sema uliacha hata, si ndio?
Nimeacha pombe hata kitambo.
Yeah.
Malaria tu ndio inasumbua.
Malaria peke yake.
Na Mungu atakubariki watu wetu ya TikTok.
Mungu atabariki nyinyi
Eh, salia
Mgonjwa, si kila mtu akikuwa mgonjwa anakuwa mpole. Fardosa ni mgonjwa, ongea na watu wanasema umeboeka.
Watu yangu ya TikTok. Nafunga.
Napungana.
Nafunga na homa. Nasikia homa kabisa.
Najikasa.
Nakasa hapa shingo.
Fardosa utapona katika jina la Yesu.
Asante sana watu yangu.
Tapona katika jina la Yesu.
Kwa nini Fardosa ni kama upendi Zuena? Watu wanasema hivyo.
Na mi napenda, mi napenda.
Kona napenda kunishika mimi hivyo hapo tena ni uchungu.
Anasema hapa nasikia uchungu.
Anipendi.
Akupendi?
Unajua mi ni wine.
Oh, we ni white alafu yeye?
Ni black.
Yeye ni?
Anipendi.
Ati Zue ni white. Alafu yeye ni black.
Sema.
Sasa amenikataa.
Sasa we ni white, we ni white, we ni yani we ni mweupe. Si hata Fardosa ni mweupe.
Kila mtu ni supu hapa. Kila mtu ni supu.
Damu yako tu ijaingia, yake ijaingiana na wewe. Wacha kumshika basi shingo. Fardosa ako na malaria ni kama.
Amesema anasikia uchungu.
Okay, Joseph Mwiki ame guys, Fardosa ni mgonjwa. Si ati amtaki, si ni marafiki tu, si mnajuana. Fardosa si unajua Zuena.
Najua
Si ati umpendi, ni venye wewe ni mgonjwa, si ndio?
mimi ni mgonjwa basi.
Si jana mlikuwa mnaongea na yeye mnapiga story. Ama aje Zuena?
Yes, huyu ni rafiki yangu.
Wacha kumshika basi shingo na anakuambia ni uchungu.
Ni kwa vile sahizi yeye ni mgonjwa, hataki kuniongelesha juu unajua mwili ukikuwa mgonjwa hautatamani kuongea na mtu, hata kama ni rafiki yako.
Ehe.
Unasikia tu nini, yani uchungu kwa mwili. Sasa ndio maana sahizi ako hivi. Habari?
Nzuri.
Okay guys, tunaendelea. Viti, carpet, kitanda na mattress moja extra, extra juu ya watoto.
Amen.
Okay? Na Mwenyezi Mungu atawabariki.
Atabariki
Jamani.
Sana.
sana watu yetu.
Yeah, Jiende anakanga na watoto wa Fardosa.
Eh, yote.
Yeah. So guys, any amount na Mwenyezi Mungu atawabariki.
Tabariki sana.